The playlist.
Na mlikuwepo katika Coke Studio Africa, mmefanya vitu vya kizazi sana. Ikafika mpaka time Skales anakuvisha viatu. Ukaribu ukawa huu wa kuvishana viatu ndani ya Coke Studio Africa, lakini nje ya Coke Studio Africa, April 1 ulishare kwenye Instagram yako kumtakia birthday na ukamwita sweetie, unamuita my love, na Skales naye akacomment akasema my sweetie African princess. Ni wapenzi au ni aje?
Sio wapenzi. Sio wapenzi kabisa.
Kuitana huku vipi?
No, ni kama mbona mama yako labda kija akamwambia, "Hi sweetie, how you doing?" You know, yeah, hivyo.
Shasema mama. Mama yako.
Na hata kuna okay, kwa mfano wewe nakupigia simu rafiki yangu, "Baby vipi? Uko poa? Aya sweetheart, bye." Yani something like that. Unajua kuna maneno ya kimapenzi bado hamja catch up with.
Oh yeah.
Yapo ya kizazi.
Lakini mwana alisend signals.
Za signal za
Skales. Signals.
no, zipi sasa?
Si nimeona makopa kopa matano hapa Red Hat.
Sasa kani makopa ndo mapenzi? No, sio kweli.
Kuna story nimezisikia za chini sana na za moto sana na ni nzito sana.
Mungu wangu.
Baada ya mambo yote kutokea, inadaiwa kama vile umerudiana na Billnass.
Haiwezekani. Yani haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Kwa sababu wengine wanapigia mstari pia, ndio yeye amekuwa hata msanii wa kwanza kutangazwa kwenye show yako and stuff like that.
Well, ni kwa sababu ni rafiki yangu na ni msanii mwenzangu, na hata nilivyoongea naye kuhusu swala la kwamba nataka nijaribu kufanya kitu fulani, alisema, una uthubutu sana, I'm in kwa miguu yangu yote miwili.
Oh yeah.
Lakini kuhusu mahusiano haiwezekani
Dogo Janja ni mwanao sana, wa karibu sana, na mara ya mwisho alikushauri mambo ya ndoa, uolewe and stuff like that.
sana.
Kipindi kile yeye bado yupo kwenye ndoa na Irene Uwoya.
Yeah. Yeah.
Na wewe ndo mtu pekee ambaye kwa maelezo yake yeye mwenyewe Dogo Janja ulikuwa una uwezo wa kumpigia simu hata akiwa na mke wake Irene Uwoya muda wowote, kizazi kabisa na nini, bila ile kujificha ficha and stuff like that.
Yeah.
Lakini sasa hivi hawapo tena pamoja. Alikuchana huo mchongo kama mwanao, ulimwambia nini, mliongea nini?
Unajua mapenzi hayaingiliwi. Na mimi na Dogo Janja najua vitu vyake vingi na anajua vitu vyangu vingi sana.
Na alikushauri hadi ndoa.
Of course aliniambiaje. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba kuna hili na hili na lile na vingine na vingine, so nilimwambia fuata tu moyo wako, kwa sababu hata ningemwambia achana naye au labda si hivi, mwisho wa siku itakuwa sio vizuri.
Oh yeah.
Okay. Post yako ya Mei 9 kwa page yako ya Instagram ilikuwa ni clip ya video, alafu ikaja caption ya good vibes only, thanks God for 2019. Wengi wakaipigia mstari hiyo, labda ni jibu la Nandy kwenda kwa Ruby kutokana na kile ambacho alikizungumza kwamba Nandy alipelekwa King Empire kwa ajili ya kuua kipaji cha Ruby, na ndio maana baada ya yale maneno Nandy akaona sokes kama ikawaambia kabisa mwaka huu ni good vibes only, na ndio maana pale ikaja ukafunga mpaka comment ili watu wasiweze kushusha comment zao pale. Ni kwamba ni kweli ilikuwa ni post ambayo ulikuwa unajibu kile ambacho kinaendelea, kwamba huko tayari pia kuweza kufuatilia hizo zinazozungumzwa kwamba Nandy alipelekwa King Empire na Ruge kwa sababu ya kumshusha Ruby kimuziki.
Ruby aliongea sio tena THT.
King Empire hiyo sio THT tena.
Okay. Mimi nahisi Ruby atakuwa na tatizo. Siku ambayo nitakuwa niko tayari kuongea kuhusu Ruby, I think ni lazima nianze kukutana naye uso kwa uso kwanza, kama atakuwa yuko okay kuniambia ana tatizo gani na mimi, kwa sababu naona interview tofauti tofauti ambazo nishai kuziona, na hiyo unaoniambia sasa hivi, I think you never know mtu ana kitu gani moyoni mwake ambacho mimi sikijui, au anakufikiriaje. Kwa hiyo nisingependa kuongea kama yeye labda anavyoongea kwenye interviews, sipendi hiyo hivyo, lakini ningependa zaidi tukutane.
Face to face.
And then tuambizane tatizo lilikuwa, mimi sina shida na yeye, yeye aniambia ana shida gani na mimi. And then after that sasa inakuwa ninajua ni nini. Kwa hiyo later labda nikikaa na mimi kwenye interview naweza nikaweza kumuongelea. Kwa sasa hivi sasa siwezi kuongea kitu chochote, sijui ana shida gani.
Oh yeah. Tunaisubiri hiyo face to face ya Nandy na Ruby.
Oh yeah. Na Ruby.
Tupac alipewa cheni ya Death Row Records wakati anasainiwa, wakati anaingia Death Row na Suge Knight. Yeah.
Na inasemekana baadhi ya watu wanasema ile cheni Tupac alimrudishia Suge Knight wakati anataka aondoke Death Row Records aende akaanzishe Makaveli Records ya kwake. Ulikutana na Diamond Dubai last year nadhani. Cheni uliokuwa umeivaa ni ya WCB. Case kama ya Pac, ili msanii kuingia katika lebo inabidi avishwe cheni na vitu vya namna hiyo. Lakini hiyo cheni sasa hivi huonekani nayo tena and stuff like that. Na watu wakapigia mstari kama vile kuvaa ile cheni labda kuingia WCB or anything of that sort. Na story pale zilikuwa nyingi sana. Nini kilikuwa kinaendelea?
Well, I think pia hilo swala siwezi kuliongelea, lakini watu waelewe kwamba mimi niko kwenye kampuni ya The African Princess na nitaendelea kuwa hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Kurudisha kwa cheni, Pac kumrudishia Suge Knight cheni ni kama vile alitaka kutema deal ya Death Row Records aende kuanzisha Makaveli Records. Ulirudisha cheni ndio maana umeamua kutema?
Sikuenda nayo popote.
Oh yeah.
Yeah, sikuenda nayo popote.
I like.
Nadhani status ambazo alikuwa anaziposti Diamond kwenye Insta story yake na maneno ambayo alikuwa anaandika mama yenu bi mkubwa, ndio kitu ambacho pia watu wengi wakaweza kuconnect dot kwamba labda kuna kitu chochote kinaendelea kati ya Nandy na Diamond, na huenda Nandy anatumika kwa ajili ya kiki kupush kazi za Diamond.
No, sidhani, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana na anajitosheleza. Mimi siwezi kuwa ni chanzo cha yeye kupata kiki. Na sijui kwa nini aliandika mambo ya mama yenu au vipi, ndio maana sitaki kuliongelea hilo swala kwa sababu tulilimaliza kipindi hiko. Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Sawa, umekuja na lebo yako kali sana, The African Princess. Mtu anaweza akawa anachukua hiyo The African Princess labda ndio brand ambayo umekuwa unaitumia katika mambo mengi zaidi and stuff like that. So far kuna wasanii wowote wale ambao umesha sign nao na labda kuna wasanii ambao unatamani ufanye nao kazi?
Bado sijasaini msanii yoyote na we're looking forward kuwa na wasanii baadaye kidogo tukishaika mambo yetu sawa zaidi, lakini labda wanaweza nikaanza na wasanii wadogo wa gospel.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Nice.
Unapita kwenye gospel huko and stuff like that.
Yeah.
Willy Paul alishare feelings zake kwenye Instagram. Aliandika kaujumbe fulani hivi karefu, Nandy is one of the best female vocalists in Tanzania and Africa at large. I'm glad to have worked with her on a project Njiwa and I would mind doing one more song with her. Following the success of Njiwa, I really would mind another. Please tell her that I would really mind another more. Hii nilikuwa ni caption ambayo alikuwa kaiandika. Ni kama vile wakati huo Njiwa imefikisha views milioni 9 kwenye YouTube. Mafanikio ya Njiwa yalimfanya Willy Paul aandike hivi kutamani kolabo nyingine. Mmetoa Haleluya ambayo pia ni ya kizazi sana. So post hii ndo ambayo ilifanya Haleluya ikaja.
Yes. Yes. Hiyo post ilisababisha Haleluya ifike.
Hapo hapo at the same time unamuita pia Willy Paul African Princess. Siku ambayo mnaenda kuzindua album yako Kenya, I mean African Prince, sorry.
Prince.
Siku ambayo mnaenda kuzindua album yako Kenya, mlikuwa kama mnatembea, mna walk kwenye ukumbi na nini.
Red carpet.
Yesu akasema my friend, kuanzia leo nakubatiza jina la African Prince. Kwa nini?
Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye nikiwa Nairobi waga he really got my back sana. Ananisaidia vitu vingi sana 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 sana. Ananisaidia kupita kiasi. So nikaamua kwa sababu I'm a African princess, nikasema it's okay if you will be African prince.
Lakini Tanzania kuna African Prince pia.
Yupi?
Baraka the Prince.
Sijajua.
Okay.
Yeah, sijajua kweli.
Ulifanya challenge ya Hazipo na ukasema unataka wale ambao ni underground warekodi clip zao na mmoja wapo atakayeshinda atapata 500,000, lakini baadaye hatukuona chochote ambacho kinaendelea.
Yeah.
So ni kwamba mshindi alipatikana na ikawa kimya kimya.
Well, naweza nikasema hakuweza kupatikana kwa sababu kipindi nilikuwa kwenye challenge ndo nilipata matatizo.
Oh yeah.
So nikashindwa, nilivyorudi kwenye na nilikabidi nije na new face, new project. Kwa hiyo nikaiacha, lakini tulikuwa tunaenda kupata mshindi.
No, okay.
Sawa, so Nandy umekuja na actually umekuwa unafanya mambo mengi mazuri sana kwenye game. Album, label, now unaenda kufanya tour yako. Ni ya kizazi sana. Kwa nini kwanza umeanza na Billnass na wasanii wengine watakuja, na kwa nini Sumbawanga?
Well, Sumbawanga kwa sababu ni sehemu ambayo katika maisha yangu ya kuzunguka mikoani kufanya kazi, Sumbawanga ni sehemu mojawapo ambao wananipokea kwa ukubwa sana. Yaani wanaonyesha yale mapenzi ya dhati kwangu. So nikaona sio mbaya kushirikiana na Sumbawanga Kwa sababu pia unajua Sumbawanga ni mbali. Kwa hiyo burudani inakujaga kwa misimu sana. Kwa hiyo nikaona pia sio mbaya kwa sababu ni watu ambao wana support sana na sisi tujipinde tufike tufanye burudani.
Oh yeah.
Okay. So far Nandy Festival inaenda kufanyika mikoa mingapi labda?
Mungu akijalia inaweza ikawa 6, 7, 8.
Okay.
Yeah.
Umezungumza hapa kuhusiana na issue ya Ruby na kutaka kukutana naye kuongea naye. So far mkikaa mkazungumza, tunaweza tukamuona Ruby kwenye moja kati ya shows ambazo utaenda kuzifanya kwenye Nandy Festival?
Definitely.
Oh.
Kabisa.
Kizazi kabisa. Sawa, so right about now ngoma gani tena nyingine na kwa nini?
Well, nyimbo nyingine ni nyimbo ya Kongoro, ni nyimbo ambayo iko kwenye album yangu. Ni nyimbo ambayo ni favorite ya familia ya THT pamoja na Bosi Ruge, so na dedicate kwao.
Oh yeah.
Yeah.
Wazo kwanza lilikuja vipi mpaka ukaamua kuja na idea kama hii?
Well, wazo ni kupanua wigo wa brand ya Nandy. Tumeshafanya show nyingi sana, sehemu nyingi sana. And sijui nisemeje, vitongoji kwa vitongoji, lakini inategemea na sehemu ambazo tulikuwa tunazifanya. So tumekuwa kupitia kuona mifano ya watu wengine, wasanii wenzetu wameshafanya show kwenye mauwanja, ukimwongelea Vanessa Jukes wameshafanya hizo, na sisi tunakuwa tukiangalia wenzetu nini wanafanya, washafikia hatua fulani, na sisi tukaona tumeshafikia hatua ya kufanya na sisi.
Yeah.
So naamini hii ni changamoto kubwa kwetu, lakini pia ni kitu kikubwa sana katika mziki wetu, tutakiweka kama history. So kikubwa ndio hicho.
Oh yeah. By the way again, hongera sana, nimeona unaenda kufanya show New York Marekani Agosti 10, pia Dubai Novemba 15.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaendelea kuelevate, unaendelea kupanda na kushinda and stuff like that. Na bado unaendelea mishe zako hizo hizo, albums zinatokea na vitu vya namna hiyo. Ukikaa ukijitazama sasa hivi na ulioyapitia, unajiangaliaje?
Yeah.
Unajua there's a time Tupac alikuwa na quote yake, mimi namfuatilia sana Pac, ndio maana napenda kurelate mambo mengi na Pac. It seems like every time you're coming up, something happens to bring you back down. Hiyo ni quote ambayo Pac alikuwa anakutana nayo kila mara ambapo unapotaka kutoboa unakutana na vikwazo.
Kweli.
Lakini Nandy ulikutana na mambo mengi, sijui video tupu, mambo kibao kibao kibao, lakini vitu vinazidi kutokea, album inatoka, unaenda Kenya unazindua, unaenda New York Marekani August 10, that's not a joke by the way, unaenda Dubai and stuff like that. Ukikaa ukijitazama, unajireflect vipi, unajitazama vipi?
I think matatizo yamewekwa ili kujifunza na vikwazo vimewekwa ili upambane navyo na ushinde. Hamna kitu kirahisi kwenye maisha, na ukiona vitu vingi vinakuzonga ujue kwamba kuna neema kubwa sana mbele. So mi ninapokuwa ninapata matatizo au vikwazo, naamini kuna jambo kubwa jema mbele ambalo Mungu amenipangia. So mimi kama mimi kujiona, najiona tu ni mwanamke kamilifu ambaye nimepitia vitu kamilifu ambavyo vimenifanya niwe strong na kusimamia misimamo yangu kama mwanamke.
Oh yeah.
Yeah.
Tukirudi kwenye mambo ya ndoa, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho una wish, ni kitu ambacho bado unakifikiria, umeamua utemane nacho.
No, mimi ni mwanamke kamili, siwezi nikasema nimeamua kutemana nacho. Haiwezekani, itakuwa ni uongo. Lakini kama Mungu ambavyo alinipangia na ikawa kama ilivyokuwa, ndivyo hata mbele atakuwa amenipangia, itakuwa hivyo hivyo itakavyokuwa. Lakini naamini I'm a woman enough to have a husband.
Oh yeah.
So I'm just waiting for the perfect time.
Kwa sababu naona tena una pete hapa kidoleni.
Hapana, hizi ni pete tu za nanili. Pete ya ndoa sio nini inakaa mkono wa kushoto, huu ni mkono wa kulia.
Hizo girl stuff and stuff like ni fact hizo za kizazi na nini.
Yeah.
Sawa sawa. So right about now ngoma gani tena nyingine then tuje kumaliza mastori?
Well, hazipo.
Hazipo hizo. Hazipo nini? Hazipo plan za Aha.
Hazipo by Nandy, the African princess.
I thought hazipo plan za
Hapana, no.
Nandy.
Yes.
Talking about tuzo. Zimetoka nominations za BET, kama umefuatilia umeona.
Yeah.
Nimeona South Africa wamekula shavu, Nigeria, Congo na France. East Africa hakuna nominations zozote zile tumepata. Na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata na baadhi ya wasanii wameshinda kama Rayvanny and stuff like that. Wewe kama msanii ambaye unatamani ufanye kazi upongezwe labda kwa tuzo na nini, though sometimes watu wanaweza kusema tuzo sio issue sana, lakini hata kuwa tu nominated ni big deal.
Nominee. Yeah.
Wewe unadhani kwa nini hatujaingia hata kupata nomination this time kwenye BET?
No, time, kila kitu kina muda wake. Unajua hata kipindi ambacho walikuwa nominee kulikuwa kuna sababu yao kuwa nominee. Na hata sasa hivi labda wako watu wa South Africa na wapi, zipo sababu. Na sisi kutokuwepo pia zipo sababu. As long as tunafanya bado mziki mzuri, time will tell.
Oh yeah. Sawa, hii ni time ya wewe kuongea na mashabiki zako, kuongea chochote kile ambacho unataka kuongea nao. It's been a while. Ngoma yako ya Hazipo walikuja kuitambulisha hapa wazazi wako, yes, mom and dad.
Mom and dad,
Kwa hiyo kwa muda mrefu sana hujaweza kuja kwenye the playlist kuongea na mashabiki zako. Time ndio hii hapa, then ubonyeze ngoma ya mwisho.
Well, nawapenda sana sana sana. Sumbawanga, yani Sumbawanga, yani katika kipindi ambacho niko very focused na swala la show na nini, yani nauona ule ukubwa na naiona ile changamoto mbele yangu. So Sumbawanga natarajia mambo makubwa sana na sisi tutawafanyia mambo makubwa sana.
Oh yeah. Kwenye show ni ngoma zipi ambazo wewe ukiperform unasema yani hapa naua sana? Ni ngoma zipi ambazo zile ni ngoma ambazo za mashabiki zako au ni ngoma zako unajidai nazo on stage?
Uweze amini nyimbo zangu zote.
Lazima kunakuwa na zile ambazo tunaitaga kama ngoma za kufungia, ngoma za kuamsha.
Okay, ngoma za kufunga. Yaani mimi sionage hata kwa sababu nikiweka one day vibe lile lile, nogeshe hivyo hivyo, yani hivyo hivyo.
Oh yeah.
Sijui sasa hizi mpya za sasa hivi nikifika itakuwaje.
Kabla ya kwenda kwenye stage, Nandy huwa anafanya vitu gani?
Kabla kwenda kwenye stage Nandy wanafanya vitu gani? Kiukweli nakuwaga natetemeka sana huko nyuma. Hamna chochote ninachofanya sababu sikumbuki hata kunywa maji. Nakuwaga natetemeka, sijawahi kuzoea jukwaa.
Oh yeah. Hiyo ni kila mara.
Yeah.
Siku zote za maisha yangu.
Oh yeah. I like that. Sawa guys, tumeshapiga mastori kibao na the African Princess right here, Nandy, kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl. Nandy, maliza ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Well, ngoma ya mwisho ni ngoma ya Hallelujah. One and only song. Yani ni nyimbo ambayo ina vibe lake. Yani nikisikiza nasikiza kama fan. Yani nikisikiza ni na bang nayo kama fan, yani sio kama nimeimba.
Oh yeah.
Yeah, naipenda.
Kizazi kabisa. Guys, we are signing out. Tulikuwa tuko na Pizzo kwenye kamera, Tony 16, OG Balongo, Allen Donald the producer, Nick Mills. Asante kwa kila mtu ambaye alisikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Asante pia kwa kila mwana ambaye alicomment, alitweet.
DJ D slash.
DJ D slash 1 and 2 as well. Huwezi kumsahau kwa sababu kuna futari Kinondoni. Na unanipata, lazima upalilie bana.
Si unajua tena.
Lazima upalilie. Suka, mtulie kwanza. Relax. You already know. Bonyeza na mic. Nandy, I wish you all the best. Wish you all the best, and by the way, big congratulations kwa kila step ambayo unaifanya.
Thank you.
I watch and every step ambayo unaifanya.
Asante sana. Thank
Ulini-invite Nairobi kuja kwenye uzinduzi wa albamu yako, unfortunately ndo nimetoka Dubai Mnyamwezi, nikaona nikiunga pipa tena hapa itakuwa shida hapa.
you.
Nataka Dubai niunge pipa.
Utakuwa umechoka sana nini, mambo ya ndege tunaelewa.
Chaka sana. Relax. Nandy yupo. Nimejijia. Unaona bana. Balang. Ngoja mimi ndo na control mitambo hapa. Unaona bana. Sasa nikasema hii Nandy ukiunganisha hii Nandy utawafanya watu wasilale hii.
Itakuwa ni shughuli.
Lakini I watched every step na behind the scene huko naona every step. Big congratulations coming from my heart. Keep doing what you do.
Thank you.
Unafanya poa sana, unafanya sawa sana. You deserve all the best.
The playlist.